Waliposema kwamba kuwa uyaone hawakumaanisha maghorofa ya mjini ama majumba makubwa. Walimaanisha kuwa uyaone matatizo na shida za kijamii ambazo inawezekana hakutakuwa na mtu mwingine wa kuzitatua zaidi ya wewe peke yako. Karibu sana katika simulizi ya kusikitisha ya kijana Sydney, raia wa Kenya. Yeye yuko na via vya uzazi vyote viwili, vya mwanamke pamoja na vya mwanaume. Na maanisha ana uume lakini pia anao uke. Mimi naitwa Felix. Kila anapofikiria kutangamana na watu wengine wanaomfahamu, basi Sydney Etemesi, raia wa Kenya, anaanza kuishiwa nguvu na ujasiri. Hata kutembea tu kutoka nje anashindwa. Sydney Etemesi ni Mkenya aliyezaliwa akiwa na viungo vya uzazi vyote viwili, yaani ana uume lakini pia anao uke. Maumbile yake yamekuwa changamoto kubwa katika uhusiano wake na watu wengine katika jamii. Kila siku ameishi kukejeliwa kushoto na kulia, na mbaya zaidi wanaomkejeli ni watu wanaoifahamu vizuri hali yake, japo si hali ya kujitakia, ni Mungu tu amempatia. Mwili wake Sydney umebeba viungo vya uzazi aina mbili, yani viungo vya uzazi vya kike, lakini pia amebeba viungo vya uzazi vya kiume. Lakini kwa kumwangalia tu Sydney bila kujua hali yake ya kuzaliwa nayo, basi utamfananisha na mtu wa kawaida tu. Yeye anaishi kama mwanamume, ingawa kwa kiasi mwonekano wake wa sura unaegemea upande wa wanawake. Ni hali ambayo humchanganya sana Sydney kila kuchao anapopambana na nafsi yake na kujaribu kujitambulisha kwa wengine. Anasema kwamba kila siku ya maisha yangu ninapoingia kwenye bafu na kujitazama maumbile yangu ya kuwa na uke na uume katika mwili mmoja, huwa najihisi mnyonge na mwenye hofu kubwa, lakini sina la kufanya. Alizungumza hivyo Sydney. Sydney alizaliwa akitambulika kama binti au msichana, na wazazi wake walimpatia jina la Beatrice. Malezi ya Sydney yalikuwa kama ya watoto wengine, kwa kuwa hali yake ya maumbile ilikuwa ni siri iliyokuwa imefichwa sana na wazazi wake. Binafsi hakuwa na ufahamu wowote kwamba alikuwa tofauti na watoto wengine, na wala hakufahamu kwamba maumbile ya kawaida ya binadamu huwa yanabeba aina moja tu ya viungo vya uzazi na sio aina zote mbili kama yeye alivyokuwa. Lakini siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, alianza kujihisi ndani yake kwamba anavutiwa na kukumbatia tabia za kiume. Alianza kujitambulisha kama mtoto wa kiume na akataka kuwa anacheza na wavulana. Lakini hapo ndipo matatizo kati yake na wazazi wake yalipoanzia. Wazazi wake hawakumuunga mkono wala hawakutaka kusikia chochote kuhusu hisia zake za kutamani kuwa mwanamume. Alikuwa anajiona ni mvulana, lakini wazazi wake walichofahamu ni kwamba mtoto wao alikuwa ni binti, hakukuwa na lolote la ziada. Matatizo zaidi yalianza pale Sydney alipoanza kubalehe akiwa na umri wa miaka 13. Mwili wake ulianza kubadilika kama wanarika wengine, japo mabadiliko yake yalianza kufanana kabisa na yale wanayoyapata watoto wa kiume. Sydney anasema kwamba nilichukua uamuzi wa kujitambulisha kama mwanamume kwa sababu mwili wangu ndio ulikuwa unanieleza kwamba mimi ni mwanamume. Homoni za mwili wangu zilinielekeza vile. Alizungumza hivyo Sydney. Alipoamua kuchukua maamuzi hayo, mambo yalienda mrama zaidi. Alitengwa na hatimaye akafukuzwa kabisa nyumbani alikokuwa anaishi na wazazi wake. Sydney anasema kwamba akiwa na umri wa miaka 14 alianza kuishi kama kijana wa kurandaranda mitaani. Anasema kwamba haikuwa rahisi kwa sababu hakuna mtu yoyote aliyekuwa wa kumtegemea. Alianza kupitia unyanyapaa na dhuluma kutoka kwa watoto wengine wa mitaani ambao hawa walikuwa tayari wanajua kwamba Sydney alikuwa na jinsia mbili. Alibaguliwa na kuchekwa kwa kujitambulisha kama mwanamume ili hali mwonekano wake wa sura ulikuwa ni wa kike. Sydney anasema kwamba mwonekano wangu bila shaka umekuwa ukiwakanganya watu sana. Sura yangu na maumbile yangu ya nje ya mwili yana mwonekano zaidi wa kike, lakini undani wangu Hisia zangu pamoja na nguvu zangu nazihisi kama ni za kiume tangu zamani. Kipindi cha Sydney cha kuishi mitaani hakikuwa kirefu sana, kwani kwa bahati nzuri alikutana na msamaria mwema aliyemwelekeza katika ofisi za muunganiko wa Hunta nchini Kenya. Hapo ndipo Sydney alipopata nafasi ya kujielewa. Alikutana na watu ambao wametekwa na maumbile ambayo ni tofauti kabisa na jinsi walivyokuwa wanajitambulisha. Hunta ni binadamu au mmea wenye jinsia mbili, yaani una uke lakini pia uko na uume pia. Kwa Kiingereza wanaitwa hermaphrodite. Sydney amekumbana na changamoto nyingi sana kila siku. Kwanza kabisa ni kuwa alichukua ujasiri wa kuoa, kwani anasema kwamba yeye amekuwa na hisia zaidi za kupenda jinsia ya kike. Anajiona ni mwanamume. Anasema kwamba jinsia ya uume wake ndiyo yenye nguvu zaidi kuliko ile jinsia ya kike alionayo. Kwa hivyo amefanikiwa kupata watoto wawili, lakini ndoa yake imekumbwa na misukosuko mikubwa. Anasema kwamba mke wake ameikubali hali yake ya maumbile, lakini upo wakati ambao mke wake huyo anajawa na wasiwasi mkubwa kumhusu yeye. Sydney anasema kwamba hofu kubwa kwangu ni kuwa mimi pia huwa napata hedhi na huwa inaandamana na uchungu wa damu nzito kuliko kawaida. Kero ya kupata hedhi ndiyo mojawapo ya mahangaiko mengi katika maisha ya Sydney, kwamba amejitambulisha kama mwanamume, lakini kwa nini apate hedhi kama wanawake? Imekuwa ni kero mno kwake. Lakini pili, kusemwa na watu na kunyanyapaliwa kutokana na mwonekano wake. Anasema utamsikia mtu akinieleza kwamba muone yule ni mume jike. Hiyo humuumiza sana Sydney. Lakini cha tatu ni kwamba ameshawahi kulazimishwa na watu ambao hakukubali kuwataja. Walimsisitiza kwamba ni lazima wavione viungo vyake vyote viwili vya uzazi. Anasema wakati mwingi mimi huwa na huzuni sana na huwa napendelea kukaa peke yangu ndani ya nyumba yangu, alizungumza Sydney. Hatua ya kujitokeza kwa vyombo vya habari kueleza hali yake ya kuwa hunta ilisukumwa sana na haja ya kuhamasisha jamii kuhusu uwepo wa watu kama hao nchini Kenya. Anasema kwamba amepitia unyanyapaa mwingi na kwa hivyo anajiona kama mtu mwenye jukumu la kutetea hunta wengine. Anasema angependa watu wengine kama yeye wafahamu jinsi ya kuishi wakiwa hunta kwenye jamii. Sydney ameeleza kwamba katika stakabadhi zake nyingi alifaulu kubadilisha kitambulisho chake pekee ambacho hicho kinamtambua kwa jina hilo la Sydney na wala sio Beatrice lile alilopewa katika udogo wake na wazazi wake. Lakini kwenye kitengo cha jinsia bado Sydney anatambulika kama wa jinsia ya kike, na hii ni kutokana na cheti chake cha kuzaliwa alichoandikiwa kwa jina la kike la Beatrice. Ombi lake Sydney kama mmoja kati ya washiriki wa muungano wa Hunta nchini Kenya ni kwamba Hunta wanatambulika kama jinsia ya kipekee, yani kwamba wanajitegemea, yani kuwe na wanaume, wanawake, halafu na hunta, na sio kuwa katika kundi la kiume ama la kike. Taarifa hii ilipostiwa na mtandao mkubwa duniani wa BBC Juni 17, 2020. Unaweza kupita katika chaneli yao ya YouTube ya BBC Swahili ukamsikiliza Sydney kwa maelezo yake mengi zaidi kuhusiana na hali yake ya kuwa hunta, yani yuko na uume lakini pia yuko na uke. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kama Sydney ni mwanaume, amechagua kuwa mwanaume na ana watoto, vipi sasa uke wake unaotoa hedhi? Ina maana kwamba anaweza hata kushika mimba kama atatumia kiungo hicho cha uzazi? Mimi na wewe hatujui. Ya Mungu ni mengi. Endelea kufuatilia chaneli hii kwa mengi zaidi.